Ndugu yangu, si ndio? Cha kwanza ni hicho ambacho kama ulichokifanya sio kitu ambacho ni sahihi. Leseni huna. Unaendesha unainua mikono juu, unaachia pikipiki kabisa, unapiga matenki pale. Kwa hiyo sifa ya kuwa bodaboda huna. Sasa kwa bodaboda huna, na mwenyekiti wako nitamuita, nitaongea naye mwenyekiti. Nijue kama ndio yeye kwenye kijiwe hiki alikukaribisha vipi? Kuna sifa zipi za kuingia kwenye kijiwe? Kama una sifa kuingia kwenye kijiwe tujue. Na natakiwa niko yaani kuchukulia hatua na ndio tuchukulie sheria kwamba na lazima ufike mahakamani. Haiwezekani wewe unaingia barabarani kwa vile kama muuni tu. Pale unaingia kama vile muuni. Ulikuwa muze? Sio muze, sio ongelea hapa sasa hizi tukio linatokea hapa. Mambo ya muze achana nayo. Sisi tunaongelea sasa hizi hapa. Cha hapa ilikuwa tukiona ufuate sheria na za usalama barabarani zote. Aya, unaachia mikono juu. Ukienda kuna miaka kwa baadaye pikipiki kushinda au magari makubwa kama ile maskani anakuja hapo, utakopa vipi? Uwezi. Bahati mbaya pikipiki inakuvuta sehemu nyingine, unakugonga mtu ambaye ana hatia. Inakuwaje hapo? Hiyo sio.
Jacobo Jofule Mweupe. Mazingira wamezoea sana boda boda na majaji. Wamezoea sana mambo haya kuendesha vyombo kiuzembe, na huu ni uchafuzi wa viongozi. Naomba hili jambo walifanyie kazi. Sasa kama ameendesha chombo anaachia mikono huku chombo kinatembea. Sasa je, lori likipita au gari nyingine ikipita ikimgonga, kwamba mwenye gari yeye mgonga kwamba ndio yeye mwenye makosa au mwenye makosa ni mwenye pikipiki, kama sio makosa ni ya wao. Tabia ambayo iliyopo hapa inatakiwa uongozi uangalie kwamba hawa jamaa wanaendeshaje mapikipiki, bajaji na pikipiki, na ni wazembe vibaya sana hawa jamaa.
Kwa majina anaitwa Shabani Selemani Msafiri, ni mkazi wa hapa Kanyau, lakini pia ni mjasiriamali hapa Kanyau. Kiukweli ni makosa kuendesha ukiwa umeachia mikono. Ila tunawaomba vijana wa bodaboda pamoja na watu wengine wawe makini wanapokuwa barabarani.
F6332 Sergeant Lucas ni askari wa usalama barabarani Manispaa ya Sumbawanga. Tumebaini kuwa huyu kwa kuendesha chombo chake cha moto ambacho ni pikipiki, akiwa anaendesha chombo hicho anaachia mikono barabarani, ni hatari kwa watumiaji wengine wa barabara, kwa sababu anapopata ajali ina maana atasababisha na wengine kuingia kwenye ajali yake ile au kumgonga na kusababisha hatari kwa watumiaji wengine wa barabara. Hivyo basi, kwa makosa hayo tunamchukulia hatua za kisheria kwa ajili ya usalama wa watumiaji wengine wa barabara.